Habari, leo nitawaleteeni dalili ambazo zinaonyesha kwamba ini yako ina changamoto. Dalili namba moja huwa tunasema kuchoka mara kwa mara bila sababu yoyote ya msingi. Unakuta ulikuwepo nyumbani lakini unahisi unachoka. Namba mbili ni ngozi yako na macho kuwa ya njano. Mara nyingi inazoeleka, kila mtu anajua. Ukiona ishara hii basi jua changamoto moja kwa moja una changamoto ya ini. Namba tatu tunasema ni kichefuchefu na kutapika mara kwa mara. Mara nyingi sumu ikikaa mwilini itatolewa kwa kutapika, na hii inaonyesha kwamba ini yako ina changamoto. Lakini namba nne huwa tunasema ni kupoteza hamu ya kula. Wengi wapo mnapoteza hamu ya kula, inaweza ikawa ini, lakini pia inaweza ikawa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Ukishaona hiyo hali, basi hakikisha unaenda kuchunguza. Tumbo kujaa au kuvimbiwa, ambayo tunasema ni ascites. Watu wengi ambao tumbo lao linavimba, hiyo ascites ni dalili mojawapo ya kwamba ini ina shida. Miguu kuvimba, wengi wamekuwa wakipitia changamoto ya miguu kuvimba na hawajui changamoto ni nini, basi kacheki ini yako kama iko vizuri. Lakini pia kupata mkojo wa kawia mara kwa mara na choo chepesi ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba una changamoto kwenye ini. Kuwashwa mwili bila sababu ya msingi, kuchanganyikiwa na wengine wao wanasahau kabisa, lakini pia mdomo kutoa harufu mbaya. Tuambie hapo ni dalili gani ambayo unaiona kwako ni hatari sana, na huenda kama una changamoto ya ini, ni dalili ipi ambayo ilianza kwako? Kama utakuwa na swali, Dr. Jimmy niko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Karibu.